Kuongea na wewe siku ya leo nasema kwamba mtazamo wako ndio unaotoa matokeo. Mtazamo. Na nikisema mtazamo inamaanisha kwamba unavyofikiria ndani, unavyouona ndani, unavyoamua ndani ndiko kunakoleta matokeo. Kwa kitu chochote kile ambacho unakiona ni matokeo ya mchakato ulioendelea ndani yako. Unapokuwa unaiona nyumba ni matokeo ya mchakato uliokuwa kwenye akili ya mtu, akaileta ile ramana akaiweka, alafu baadaye ndio akaanza polepole kuitengeneza mpaka ikafikia pale nyumba ilipo. Tuko sawa eh? Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatokea, mwacheni chini huyo mtoto, mwacheni alale chini kabisa, usiogope, hawezi akaumia kwenye process, lakini alale chini kabisa. We speak the peace of mind in you in Jesus' mighty name. Amen. Sawa? Kwa hiyo kila kitu unachokiona, ndio maana nilikuwa ninasema habari ya kuformat kwenye kompyuta. Kuna kitu wanaita CPU, nafikiri wanaita ni Central Processing Unit. Kazi yake ndicho kinachokuwa na mawazo yote yaliyoko ndani ya kompyuta. Kompyuta ile inatenda kutokana na mawazo yaliyoko kwenye ile CPU, sawa? Na sisi Mungu amekusudia kwamba moyo wetu uwe namna hiyo, kwamba moyo wetu utende na matokeo yaonekane kutokana na namna ambavyo umeuprogram ndani. Ndio maana mwanzoni nilikuwa nasema kwa mfano kama alivyokuwepo hapa Tom, akija kwako matokeo yake atakachofanya ni kutokana na namna ambavyo ndani una yao ile feeling, ile hisia yako, ile hisia ndiko kuona kwenyewe. Hatuoni kwa haya macho, tunaona kwanza kuanzia ndani, alafu haya macho yanakusaidia tu kuona. Nishawahi kutoa mfano nikasema hivi, kama unaendesha gari usiku, unawasha taa, zile taa za gari hazioni, anayeona ni dereva ambaye yuko ndani ya nini, lakini zile taa zinafaa sana, kwa sababu bila hizo dereva hatafanya nini. Kwa hiyo na wewe, haya hizi ni taa, lakini hizi taa hazikusaidii kuona, ni mpaka yule aliyeko ndani yao anaona ndio unaweza ukakiona hicho kitu kwa usahihi. Na ushahidi ni huu. Ndio maana unaweza ukampita mtu usimsalimie, baadaye asema fulani ulipita, sikukuona. Hukuona kwa sababu upo ndani, ulikuwa hauko pale, ulikuwa uko sehemu nyingine. Kwa hiyo ulikuwa unaona sehemu nyingine, ndio maana unapishana na mtu kabisa, sikukuona kabisa mimi, ulinipita kabisa, karibu unigonge, sikukuona. Mbona ulikuwa hujafunga macho? Kwa sababu hizi taa hazioni kule ndani, na kama nilivyosema yule dereva, ukiwasha taa ukaangalia kule na ukaangalia huku utagonga, kwa sababu wewe ndio unayeona. Kwa na sisi kuna kitu ambacho kinaona huku ndani. Labda tuanze kuangalia neno la Mungu kwenye Zaburi ya 19:14. Hapa ni maneno ya Daudi tena, Zaburi ya 19:14. Ninataka usikilize kwa makini sana ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo na wale ambao watoto wanasumbua na nini, tukiweza kusikilizana unaweza tukakutengeneza ukatoka mtu mwingine dhahabu kabisa. Haleluya. Hapa maneno ya Mungu yanasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo Daudi anaanza, in fact ningelikuwa mimi Daudi nisingelianza na maneno, ningelianza kwamba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu. Ningelianza mimi na mawazo ya kwamba mawazo yangu. Na kwa nini ninaanza hivyo? Ni kwa sababu ukisoma kwenye Luka 6:45 nafikiri. Twende hebu Luka 6 alafu tutarudi hapo tulipokuwa. Luka 6:45. Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa Mtu kinywa chake unena yale ya ujazao moyo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia mimi ningelikuwa Daudi ningelianza kusema kwamba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu, kwa sababu maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba haya yanayotoka hapa ni yale ambayo yamejaa kwenye nini? Kwenye moyo wangu. Anasema kwamba katika hazina, hazina ni akaunti, hazina ni benki zile mnaita kibubu, tunazifahamu kibubu eh? Hazina ni kama vile Airtel Money, M-Pesa. Kwa hiyo unapofanya manunuzi unaangalia hazina yako, na wewe unapoongea yanatoka ile hazina yako iliyoko ndani. Ni kitu gani ambacho kiko ndani mwako ndicho hicho ambacho unaweza kukitoa. Sasa yanapokuwa yanatoka yale maneno ndiyo yanayosababisha matokeo mbalimbali ambayo tunayaona, na hayo yanatokana na yale ambayo umeyaweka. Umeyaweka vipi? Kwa kusikia, kwa kujifunza na kwa kutazama. Kwa hiyo ukiona mtu ni muoga, ni kutokana na mazingira aliyokaa yamemletea uoga, akaamini uoga, kwa hiyo anaishi katika uoga. Hata ukimwambia sema mimi ni jasiri, atasema mimi ni jasiri kwa kuwa mko pamoja. Ukiondoka atasema nilisema tu ili kwamba asije akasema na mimi sijaokoka, lakini kweli ninaogopa. Kwa ndani mwako kile ndicho kinachoamua mtu binafsi binafsi. Kwa mfano hapo tuna vitu vingi tunavyokiri. Tunakiri vile ili kiendelee kukuzoelea mpaka kiwe sehemu ya maisha yako. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakiri hapa, na nichukue ule mfano aliotupa pastor kule. Unapokuwa unasikia kwamba Bwana Yesu akaponya wagonjwa wote, magonjwa ya kila namna, ile hali inazidi kukuingia ndani mwako, siwe? Lakini unapokwenda kama yule mtumishi wa jana tuliyemuona juzi, unapokwenda kumuombea mtu, unaingizwa chumbani, chumba kitanda kimetandikwa, alafu unaona mashuka yako level moja na kitanda, wanakuambia kuna mtu pale, maana yake ni kwamba afya yake imedhoofu sana, kiasi kwamba haonekani. Wanapokuja kufunulia, unaona kichwa ni kikubwa kuliko sehemu, unajua kiwiliwili huku kimekuwa kidogo kuliko kichwa. Hata hapo bado Mungu anaponya, haleluya. Lakini sasa huku ndani ukoje wewe? Huku ndani unaona vipi? Kwa tukamwona yule mtumishi akisema hii ngoma ulitakiwa niambie ili niwaite na wengine, kwa sababu maana yake chaji aliyokuwa nayo haitoshi kwa. Lakini ni yeye aliyeona hivyo kwamba hii chaji haitoshi. Ingeliona kwamba hii chaji bado inaweza, pale pale bado muujiza ungeliweza kutendeka. Haleluya. Kwa hiyo unaona vipi ndani mwako? Na hata matokeo ya maisha uliyoko nayo unaona vipi? Picha uliyoko nayo unaona ya kwamba mwezi unaokuja ninaweza nikawa na maisha mazuri, au unaona mwezi unaokuja maisha yangu yatakuwa mabaya? Unaposikia mtu akisema kitu chochote kinatokea, anasema oh, nimekwisha, ni kutokana na picha anayoiona kule ndani. Na ukweli akikuelezea, anaona kabisa na jinsi ambavyo anaanza kuumia. Anaona kabisa. Hizi ni picha kamili, sio kitu cha kufikirika. Mathalan, kwa mfano, ukienda kama unakwenda kwenye interview, kama wewe ni jasiri, utaanza kujiona jinsi ambavyo unaongea na wale wanaokuinterview, unajibu maswali yao, unaona mkianza kubageni mshahara. Lakini kama wewe una wasiwasi, unaanza kuona jinsi wanavyokurushia makaratasi yako. Sasa pale hata mchungaji akuombee vipi? Na bahati nzuri sijui kwa nini, na hata Bwana Yesu alikuwa anafanya hivyo. Mtu anaomba mwishoni anakuambia iwe kwako kama utakavyo. Wewe ulitaka kwamba makaratasi yarushwe. Ndio picha uliyokuwa unaiona ya mwisho, umerushiwa nini? Na ndio maana saa nyingine unaona yule mtu anakwazika, lakini ukikaa naye anakuambia nilijua. Hata Mwalimu Huruma huwa anatuambia sana hivyo. Nilijua. Kwa sababu gani? Alishaona. Haya ni matokeo tu. Kwa hiyo matokeo yoyote ya kitu chochote, na ndio maana Moyo wako, Biblia ya Kiswahili inasema ndiko zinazotokea chemchemi za uzima, lakini ukweli ni kwamba ndiko kunakotokea mipango ya uhai na uzima wako. Linda sana moyo wako, kwamba unaingiza kitu gani, kwa sababu ndicho hicho utakachokuja kukitoa. Ukishaanza kuingiza kwamba sisi kwetu tuna nuksi, sio mtu mmoja mimi nimewahi kumsikia akisema hivi, na sijawahi kutafuta, lakini kuna siku moja ila Sadok anacheza sana na kompyuta, sijui hata picha ya nuksi ikoje, lakini unasikia mtu akisema kwetu sisi tuna nini, ikoje, ni nini unachokiona? Kwa maana yake nini? Kuna umbo fulani wamelitengeneza ndani mwao, lile umbo linaitwa nuksi, na hivyo ndipo kwao na wamelimiliki mpaka siku ambapo huku ndani wataacha kulimiliki, ndio litakuwa sio la kwao tena. Haleluya! Linda sana moyo wako. Na ndio maana Bwana Yesu akisema kwamba angalia usikiavyo, alafu angalia unavyofanya nini, unavyosikia. Vitu vyote viwili, angalia usikiavyo, lakini pia angalia unavyosikia, kwa sababu vile unavyosikia ndivyo vinakwenda kwenye moyo wako, alafu vinakuwa hazina. Vikishakuwa hazina, ndivyo hivyo ambavyo utakuwa unavitoa, na ndivyo hivyo ambavyo vitakuwa vinakupatia picha. Labda niende mahali fulani kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Sasa ni mistari mingi, sitataka, nitaelezea alafu wewe utaenda kusoma kwa wakati wako mwenyewe. Samueli wa kwanza 17, nitaruka, nitasoma mistari michache tu, labda nisome wa 26 alafu nitasoma wa 20, wa 36 alafu tutaendelea kuongea, lakini mistari mingine yote nitakuwa nina Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 26 unasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? 36 anasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Hii ni habari ambayo tunafahamu vizuri sana, habari ya Goliath pamoja na Daudi, na wengi tumeisoma. Sasa lakini turudie tena kidogo jinsi ambavyo wana wa Israeli wanaenda kupigana, na wanaenda kupigana na Wafilisti. Kwa Wafilisti kuna mtu mmoja anaitwa Goliath. Na ukisoma kweli sifa zake zinaonekana, na nimefuatilia ile familia ya kwa ilikuwa na magoliath karibia 6. Kwa hiyo sio kwamba alikuwepo huyu huyu mmoja. Daudi aliua mmoja tu, na wengine walikuja kuuawa na watu wengine. Abisai pia aliua mmoja wao. Sasa wale Wafilisti wakawa wanajivunia yule Goliath, na akatoka akawa anatisha, anawatukana Waisraeli, anawaambia toeni mtu mmoja huko kwenu, akija akiweza kunishinda ninyi, sisi tutakuwa watumwa wenu, na sisi, mimi nikimshinda huyo mtu ninyi mtakuwa watumishi wetu. Na Biblia inasema kwamba alivyokuwa anatukana vile majeshi ya Mungu aliye hai, wana wa Israeli, watu wote walikwenda kujificha, ikiwa ni pamoja na Sauli aliyekuwa mfalme. Nakumbuka sasa kwenye familia ya Yese kuna vijana watatu wakubwa wameenda jeshini. Daudi ni mdogo kabisa, kwa ameachwa nyumbani. Lakini wale watu wote kila siku kilichosimama mbele yao ni picha kubwa ya Mfilisti. Kwa maana yake ni kwamba hata ukilala usiku ukishtuka unaweza ukamuona Mfilisti akitembea. Inabidi unapiga kelele. Watu wote ambao wakiwa wamelala wanapiga kelele, kuna picha wanaiona. Na ile picha wanaiona iko ndani mwao. In fact huwa tunajitahidi sana kusema shindwa shetani, lakini iko ndani. Haiko ndani ya shetani, haiko ndani ya chumba. Iko ndani mwako wewe. Haleluya. Kwa dili na wewe mwenyewe kuformat moyo wako, hiyo picha inaondoka. Kwa wale wana wa Israeli wakawa wanamuona Goliath kila siku anatukana na kufanya anavyotaka, wakawa wameingiwa na uoga. Kwa akishatokea tu, yaani ukishamuona lazima uingie mitini. Sasa Angalia, anakuja kijana mdogo. Na napiga picha hii, huyu hajapelekwa jeshini kwa sababu nini? Ni mdogo. Alafu anakuja anaanza kwanza kaka yake akaanza kumkemea, unajua kiburi cha moyo wako, umekuja ili uweze kuangalia vita. Sasa kwani hilo kuna kosa gani kuja na kuangalia vita? Kwa sababu kaka yake ndani mwake kumejaa picha ya Goliath, kwa ana hofu iliyojaa. Huyu mwingine ana picha nyingine tofauti na yeye. Kwa Daudi akiwa pale akasikia jamaa anavyotukana, akashangaa. Sasa angalia kilichomsaidia ni kwamba, ndio maana nimekusomea mstari ule wa 26, ule mstari wa 26 pale ndio maana nilianza kusoma ule pale, ambapo anakuja anaongea na mtu, anasema hivi, mtu ambaye atampiga huyo Mfilisti asiyetahiriwa. Unajua kwa nini anasema asiyetahiriwa? Maana yake amemdharau. Amemdharau, amemwona haka kabwana hata kajatahiriwa aisee, kanatukana watu. Mtu atakayempiga na kuondoa hii aibu atafanyiwa kitu gani? Yaani kaka yake alikasirika. Huyu jamaa ni tishio, alafu unaanza kusema eti atakayepiga jeshi zima nimeshindwa kumpiga. Alivyokuwa anaongea vile, kaka yake akaja akaongea naye, lakini akukubali picha iondoke. Hapa inatufundisha nini? Wakati mwingine unaposema ujasiri, mtu mwingine anaanza kukuvunja moyo. Naanza kusema kwamba ninaanza biashara yangu na shilingi 10,000, lakini ndani ya miezi mitatu mtaji wangu utakuwa ni shilingi 500,000. Anacheka tu, aya. Wewe. Sasa lile neno wewe huwa linaingia sana ndani mwetu. Na ndio maana ni vizuri sana kulilinda. Na watu wengi sana akisema wewe, picha anaanza kupiga ya kwanza, anaangalia ndugu zake. Yaani hata kama uko nao unaanza kuona kaka yako. Unakumbuka na mwingine alichukua hela zako alafu ndio akafilisiwa. Kwa akikwambia wewe, na unaanza kuangalia wewe. Lakini kilikuwa rahisi sana aseme wewe, unasema ndio mimi hapa. Andika tarehe ya siku ya leo. Ndani ya siku 3 utakuja kunieleza. Ukisema hivyo na yeye anashrink, na yeye anakuwa mdogo, na ile picha yako inazidi. Lakini ukisikia wewe, unajitazama kidogo, unasema, nilikuwa ninatania. Picha ile umeshaiharibu, sasa inaingia picha ya nini? Lakini alivyoambiwa mstari ule wa 36 anasema ya kwamba mtumishi wako aliua simba, aliua dubu, aliua, na huyo atakuwa mmoja wapo wa nini? Kwa alikuwa na picha ambayo ameitengeneza kwamba huyu ni kitu gani? Kama ni hivi hapa jamani, hakuna muujiza wote ambao mtu ameshawahi kupata. Kwa nini uanzie hapo kusema mimi mtumishi wako niliwahi kupona malaria? Mimi mtumishi wako niliwahi kuwa siku moja sina hela, alafu nikaomba. Leo nilikuwa namuelezea Pastor Yohana tulivyokuwa hapa asubuhi. Wiki iliyopita from nowhere, na sijui ilitokea kitu gani, lakini siku hiyo nimewasha gari langu asubuhi, nimetoka tu getini nikaona limeniwashia taa kwamba mafuta yameisha. Alafu wakati linawasha taa ya mafuta linanionyesha tena kwamba hata na mafuta ya breki yameisha, kwa taa zimewaka zote mbili. Nikasema no way. Kwa hiyo nikaenda nikafungua kweli kuangalia mafuta ya breki yameisha, na haya mengine gauge nasoma empty. Tangia nimenunua gari sijawahi kukutanaga na hali kama hiyo. Alafu nikaangalia kwenye wallet nikakuta kwamba nina shilingi 1000 ya Korea. Sio shilingi wanaziita nini, yani sijui, na hela ya Korea ndio hela niliyoko nayo mfukoni kwangu. Sina hela nyingine. Nikaangalia kwenye M-Pesa nikakuta nakaribia 7,000 hivi. Hapo niko nyumbani kwangu na ndio nataka niende kazini. Alafu kuna mtu mwingine ameniambia kwamba naomba na mimi unipe lift huko hapo, ananisubiria. Unataka kumwambia ungelijua tu mafuta hayapo. Lakini by the way hata usipompakia mafuta hata ukae mwenyewe yanatumika yale yale. Nikampakia nikamwambia gari langu halijawahi kuwasha taa hata siku moja, leo ni mara ya kwanza. Akaniambia usikubali. Na mimi nikamwambia halitakaa liwashe tena taa. Lakini kumbuka sina hela mfukoni. Mungu ni mwema, nikaenda nikafika kazini. Kwa sababu inabidi uende kazini, sasa unaenda wapi? Nikaenda nikafika kazini nikakaa. Baadaye nikawa kuna mahali pengine nataka kwenda, ile nakwenda mtu mwingine naye ananipigia simu kwamba vipi huko ofisini kwako nakuja? Nikamwambia hapana, ninatoka.
Unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Sakina. Akasema niko hapa karibu na Tekniko. Nikamwambia nisubiri hapo petrol station. Akasema sawa, hata mimi nitaka tuingie hapo. Kwa hiyo tunafika pale, akaniwekea mafuta ya kunitosha. Haleluya. Kwa alichokuwa anatafuta, kwa na mimi nina akili vizuri, nikamwambia hata ya breki pia yapo. Sasa unacheka nini wewe muujiza? Wewe muujiza ukitokea unafanya nini wewe? Au wewe unasema kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi gani? Mimi sikumpigia simu, mimi sijamuomba mafuta. Lakini kwa kuwa ameamua kuweka mafuta kwenye gari na ya breki hayapo. Akauliza sijui shilingi ngapi, hata sijui aliambiwa shilingi ngapi, lakini nikamwambia duka la mafuta hayo hilo hilo hapo. Na bahati nzuri pale kwa akaenda akaleta, kwa nikamiminia, taa zote zikazima, nikaendelea na safari ya maisha. Lakini nilipowaka nyumbani ningelisema kwamba hili gari halifiki. Ingetokea tu niende kidogo, tairi moja lingeingia kwenye kitu kadogo tu, napiga resi, mafuta yanaisha. Ili litimie lile neno kwamba halita. Kwa hiyo picha zote zinazotokea katika maisha yetu ni matokeo ya kile kitu ambacho tumekiamua. Kwa hiyo Daudi akaanza kusema ya kwamba mimi nilishamuua simba. Tena anasema kwamba wakati nikichunga kondoo, akija simba ama chui, kwa sababu wengine dubu hata hawamjui, tumeonaga tu kwenye picha, lakini chui tunamfahamu sio? Akija simba, akija chui, mimi ninamrukia ndevu. Hebu angalia ni ujasiri wa namna gani? Alafu ninamshika, ninampiga. Sasa huyu atakuwa kitu gani? Na yeye vile vile nitampiga. Basi mfalme alivyosikia hivyo, hebu imagine, huyu sio mwanajeshi. Wanajeshi wote wa Israeli wakapisha, wanampeleka raia kwa mfalme ili raia aje kupigana na jeshi lipo. Mungu anaweza kila jambo. Ni wewe tu ukiamini, Mungu anaweza kila kitu. Aliacha kutumia wanajeshi, akatumia raia. Na raia yule wala hakwenda na silaha zile za kijeshi. Ndio maana Biblia inatuonyesha kwamba akavikwa yale manguo ya kijeshi, akaona haya pia hayafai. Akaondoka kama alivyo, akijua tu kitu kimoja, wewe unanijia na fumo na mkuki, mimi ninakujia katika jina la Bwana wa nini? Wa majeshi ya Israeli ambao leo hii unayatukana. Huyo Mungu ndiye huyo ambaye wewe ulimpokea ndani ya maisha yako. Kila ambaye ameokoka anaye huyo Bwana wa majeshi wa Israeli yuko ndani mwako. Sasa inategemea unamtumiaje. Inawezekana picha ya Bwana Yesu aliyeko ndani mwako ni Yesu kama toi fulani hivi amelala analia. Kwa sababu unajua tulikuzwa hivyo, vitu vinavyotusumbua ni namna tulivyokuzwa. Tulikuzwa Yesu, kuna kapicha katoi kanawekwa hapo kanisani na nyumbani, kamelala pale, kako kwenye hori, kuna nakataa kanamulika. Kwa hiyo yule Yesu ameendelea sana kukaa ndani ya mioyo yetu. Na nakuhakikishia kale ka Yesu kadogo kale katoi ni shida. Wakati ambapo Yohana anaposema kwamba aliyeko ndani mwangu ni mkuu, asemee habari ya ile toi. Anasemea habari ya Yesu ambaye siku moja aliingia hekaluni akakuta watu wanafanya biashara. Kama unataka kuleta kondoo wa kutoa sadaka, kuna watu wanabadilisha pale, wanakupa kondoo ambaye ni mzuri. Kama una njiwa unapewa hela. Ndicho kitu kilichokuwa kinafanyika kanisani. Akaingia anaanza kupindua bila kuhesabu kwamba hawa wako wangapi na wakinizidi, anapindua mameza yao. Huyo Yesu ambaye ni mwamba, haleluya. Yesu ambaye akiingia mahali anavunja vunja kila kitu. Yesu ambaye anaweka njia mahali pasipo na njia. Huyo ndiye ambaye yuko ndani mwetu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Yesu ambaye upepo na kwenye bahari unakuwa unasimama, alafu anaupungia mkono tu hivi, alafu unafanya nini? Unanyamaza. Yesu ambaye samaki wamejificha waonekani, anasema tupa nyavu zako unawapata samaki. Ndiye huyo Yesu ambaye tuko naye ndani mwetu. Wewe umeweka picha ipi? Watu wengine wakatuma wapelelezi, na Kiingereza anasema kabisa spies. Na ninavyojua mimi spies ni mtu ambaye ni mtaalamu, ni intelligent person, ni mtu ambaye ana fikra nzuri, anaweza kuangalia kitu akielewe ila alete report. Ndio maana hapa kwetu unasikia wanaitwa nini? TISS ama usalama wa taifa. Ni mtu ambaye ni well trained, ni mtu. Lakini wakaenda wale mabwana wakaona Wakaona jinsi ambavyo nchi na asali, nchi na maziwa, wakabeba mpaka kishada fulani hivi cha zabibu wakakileta, na wanaume wamebeba wawili. Hebu fikiria zabibu tu, wanaume wamebeba wawili. Sasa wengine ile picha ikakuzwa kiasi kwamba na watu waliokuwepo kule wote wakawa wakubwa kwao. Kwa hiyo zabibu zikawa kubwa na watu wote. Kwa hiyo mtu akija unamtazama kwa juu hivi, kutokana na hali iliyoko ndani mwako. Na unajua huwa inatokea akili yako kidogo tu inaweza ikabadilika. Yaani hata mtu ambaye ni mdogo kawa na unamchungulia kwa juu hivyo, baadaye yuko chini lakini unamwangalia kwa juu. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Kwa sababu gani? Akili yako na kinachotokea ni kwamba wewe utaendelea kuinama ili uweze kumuona kwa juu, kwa sababu ni akili yako tu imeharibika. Kwa hao mabwana wakaanza kuona vile, na ndio maana wakaja na taarifa inasema ya kwamba nchi ni nzuri, lakini watu walioko kule tumewaona wana wa Anaki, majitu. Kama ni sasa hivi Kiswahili cha sasa hivi wanasema jitu la miraba sita yamepanda juu, mabaunsa. Sisi tumejiona kama panzi, alafu na wao ndivyo walivyo. Na mara nyingi wanauliza tu kwamba waliwauliza kwamba unatuonaje? Waliwauliza? Kwenye maandiko hayatuonyeshi kwamba waliuliza, lakini wao wanasema kwamba sisi tulijiona kama panzi na wao ndivyo walivyotuona. Maana yake ni nini? Wao ndivyo walivyofikiria hivyo, alafu wakapitisha conclusion, wakaconclude, wakahitimisha kwamba na wao wanatuona hivi. Na hicho ndicho kitu ambacho kinaharibu maisha yetu kila siku. Kitu chochote ambacho hata ukisikia mtu akisema kwamba fulani ananidharau, ukweli yule mtu amdharau. Ukweli ni yeye alikuja akamtazama yule mtu akafikiria kwamba huyu mtu ananidharau, alafu katika kumtazama tazama akahitimisha huyu mtu ananidharau. Nishawahi kusema tena hapo, ukimuuliza amefanya nini? Amenitazama kuanzia juu mpaka chini. Amefanya nini? Amenitazama kuanzia juu mpaka. Swali la pili zuri la kumuuliza, ulionaje kwamba anakutazama kuanzia juu mpaka chini? Maana yake na ulianzia juu mpaka. Kwa nini yeye hakuona kwamba umemdharau? Kwa sababu ndani mwake hayupo hivyo. Haleluya. Ndani mwake anajijua kwamba mimi ni simba, mimi ni jasiri, mimi hakuna wa kunitisha. Lakini wewe kwa kuwa tayari ndani mwako unajua kwamba mimi ni wa kutishwa, unasema amenidharau. Juzi alikuja mtu mmoja ofisini kwangu, nikawa naongea naye, na tatizo naongea naye kwa sababu anaona kwamba wazazi wanamdharau, wanafunzi, kila mtu mpaka wazazi wake. Kwa ameenda kwa mwalimu mkuu analia, imebidi aletwe kwangu. Analia kabisa machozi. Ni mwalimu. Wanafunzi wanamdharau, wazazi wanamdharau, wazazi wake wanamdharau. Na on the top of that ameokoka. Kumbe ndio maana saa nyingine huruma anachukia walokole. Nyie sio walokole, nyie ni wana wa Mungu. Ninyi sio walokole, ninyi ni rafiki wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nikaanza kumuuliza kwamba kwa nini umeona kwamba mpaka baba yako anakudharau? Ananiambia nikienda nyumbani ananitukana. Nikamwambia anakutukanaje? Eti anamtukana kwamba wewe ni mlokole. Nikamwambia ni baba yako wewe. Nilimuuliza vibaya, nikamwambia mama yako ameshawahi kuambia kama una baba mwingine? Asema hapana, ni huyu huyu. Mnafanana. Unajua saa nyingine inabidi mtu umuoje kwa sababu kuna vitu asema ninafanana naye. Kwa hiyo kosa lake tu ni huku kuambia wewe ni mlokole. Yeye ameokoka, asema hapana, ni mlevi ndio. Sasa hivi mlevi akikwambia wewe ni mlokole, unaenda mpaka kazini ukilia. Shida ni nini? Kuna kitu kiko ndani mwako. Haleluya. Kuna picha iko ndani mwako kwamba wewe ni wa kudharauliwa. Kwa hiyo ulivyoona pale ni kama umetoneshwa tu. Nilishawahi kuambia watu, hata ukiona mtu kwamba mwenzake amemfanyia kitu kidogo lakini akaja juu sana, ukweli kuna picha nyingine ndani mwake. Ile picha ndio inaleta shida. Shida sio kile ulichokiona pale. Shida ndio maana linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Na ndio maana tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwetu, ili atudhibiti yeye na atutawale yeye na tuone kama vile ambavyo yeye anaona. Kwa baada ya Daudi kuona vile kilitokea nini? Sisi sote tunajua matokeo yake. Ya kwamba Mfilisti anakuja, Waisraeli walikuwa wanakimbia.
Lakini Daudi anamkimbilia, ana nini? Ana fimbo na jiwe. Zana za kizamani, ana fimbo na jiwe. Mwenzake alikuwa at least ana ngao, ana mtu anatembea naye, ana fumo. Biblia inasema ana fumo, mkuki wa kutisha. Ukisomea tu uzito ule mkuki wake. Mwenzake ana jiwe, alafu ana nini? Kombeo ya kitoto kabisa. Na Biblia inasema ya kwamba Mfilisti alivyokuwa anamjia Daudi, anamwambia wewe kijana mzuri. Na Daudi badala ya kusikiliza habari ya kwamba yeye ni kijana mzuri, anamkimbilia Mfilisti. Akaanza kushtuka, unafikiri mimi ni mbwa? Yes, wewe ni mbwa, ndio maana ninakukimbilia. Anamwambia leo hii nitakitoa kichwa chako na mwili wako nitawapa nyama yako ndege wa angani. Haleluya! Ukatokea pale pale. Sisi huwa tunaongea vipi? Sisi huwa tunafikiria vipi? Kumbuka, yale yanayojaza moyo wako ndio hayo hayo ambayo yatakuwa yanafanya nini? Ambayo yatakuwa yanakutoka. Hakiwezi kikatoka kitu kingine tofauti. Twende tena kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Sasa mistari ni mingi, 4. Kwa hiyo mistari mingine nenda kaisoma. Utaweza kusoma eh? Na mimi ninaamini kwamba utasoma. Ukienda kusoma hivi, kwa nini wewe badala ya kuwa unasoma Biblia unasoma habari hadithi sana tu kwenye mtandao ambazo zinakutisha? Hadithi ambazo zinakujengea hofu. Badala ya kusoma Biblia, kwa nini unakaa ukisikiliza mtu anayetoa ushuhuda wa kwenda kuzimu? Kwani una mpango wa kwenda kuzimu? Sasa kwa nini unasikiliza habari ya mtu aliyeenda kuzimu? Ili kusaidia nini bwana? Wakati una mpango wa kwenda huko. Anakueleza jinsi ambavyo wanakula watu. Sasa unaogopa nini wakati wewe huwezi ukajua? Unasikiliza hizo usiku kucha, alafu unalala. Baadaye unashangaa kwamba unanyongwa. Kila unachokisikiliza. Wakati unapokuwa unasikiliza, ukweli ni kwamba unasafiri mpaka kwenye level ya yule mtu anayeongea na wewe. Kwa hiyo kama unasikiliza mtu akikuelezea habari ya kuzimu na kuhakikishia, akili zako zinakwenda mpaka kuzimu. Na unaanza kupata ile picha, kwa hiyo unalala ukiwa kuzimu. Alafu unategemea ulale kwa amani? Huwezi ukalala kwa amani. Kwa nini usingelisoma neno la Mungu uanze kuona jinsi ambavyo wewe ni mwana wa Mungu? Umeketishwa pamoja na Kristo. Kristo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na mimi nipo pale pale nilipokaa. Hivi unafikiri inawezekanaje nikaota ndoto mbaya? Inatoka wapi ndoto mbaya? Niko pamoja na Baba, pendo lake limenizunguka, ananipenda sana, ananijali. Biblia inasema ya kwamba asiyesinzia, asiyelala usingizi, asiyeuacha mguu wangu usogezwe. Usiku unasogezewa wapi mguu wangu? Lakini wewe ulikuwa unasikiliza amekwenda kuzimu. Alafu unajua na ili waweze kukukamata vizuri, anakuambia kwamba magari yote unayoyaona ni mazuri hapa mjini yametoka huko kuzimu. Na wewe ulikuwa mjini, lazima ungeona magari mazuri. Bora ingesema hivyo kwa mtu aliyeko kijijini, huwezi ukaona gari zuri. Lakini mjini utaona nini? Ndio unapitisha kabisa. Kwa hiyo magari mpaka yakipita mazuri, unashangaa mtu anasema shh, hilo ni jeneza. Na anakuambia labda na wadada wote wazuri wote wanatoka wapi? Kwa hiyo kila dada mzuri anayepita mbele yako shetani. Kwa hiyo unataka watu wawe wabaya. Sasa unapoangalia kwenye kitabu hiki cha nani cha Matendo ya Mitume 4, hapa ni habari ya kina Petro pamoja na Yohana walivyokuwa wamekatazwa kuhubiri. Hawatakiwi waliseme lile neno. Kwa hiyo wametishwa. Ukiangalia mstari ule wa 7, nitakuwa narukaruka. Mstari wa 7 anasema walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnayafanya haya? Hapo tayari ni watu wanaowatisha. Kwa nguvu gani na kwa mamlaka ya nani nyie mnahubiri haya mambo? Kumbuka wakati huo ndio Ukristo unaanza, na wao wanapita kila mahali wakisema ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu alifufuka. Wakati watu wengine ulimwengu mzima wanasema Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu hakufufuka, wanafunzi wake walimuiba. Wao wanapita pale. Kwa baadaye hao mabwana wakawaita baraza, maana yake viongozi wakubwa Wa serikali pamoja na wa kanisa wamekutanika pamoja, wakawaweka katikati kwamba ni kikao, hebu tueleze. Wanasema kwamba kwa nguvu gani, kwa jina la nani ninyi mnayafanya haya? Angalia Petro anaposema. Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa Waisraeli, wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari za jambo jema alilofanyiwa mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mmemsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, na kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Nakumbuka walikuwa wanakashifiwa kwa ajili ya Yesu. Alikuwa anaitwa Yesu wa Nazareti. Lakini Petro hapa ukisoma anabadilisha, anasema Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo mjue kwamba ni Yesu Kristo, pamoja na kwamba ninyi mnamuita mtu wa Nazareti, ni Yesu Kristo, maana yake mtakatifu, mpako mafuta aliyepitia hapo Nazareti. Anasema kwa jina la mtu huyo, huyu mtu, Israeli wote na wazee. Nakumbuka Petro ni siku chache tu zilikuwa zimepita, anaulizwa na binti mfanyakazi wa nyumbani mwa mtu, wewe nawe sio Mgalilaya? Anasema simjui mtu huyu, wala sijawahi kufuatana naye. Napendaga Mwalimu Huruma hapo anasema kwamba ilibidi Petro atukane. Na of course kwa kufuatana na mazingira ya kawaida, kama mtu unaambiwa kwamba uko naye na wewe umpende au umeshaona hali imekuwa mbaya, mara zote nilivyoona huo mtu lazima atasema tu, kama akiwa mstaarabu sana, anasema mimi nikae na fala kama yule. Yaani huyo ni mstaarabu. Mimi nakwambia okay, huyo ni mstaarabu, mimi nikae na fala kama yule. Kwa hiyo akisema kwamba Petro alitukana, na mimi kiasi fulani nasadiki. Ili ukane vizuri mtu, lazima kuna namna utaonyesha sifa yake. Sifa mbaya, si ndio umetukana sasa? Kwa hiyo lazima alisema, hey, huyu jamaa anazurura zurura hapa mtaani, mimi niende kweli nikae naye? Hao waongo, wapumbavu wasiosoma, mimi kweli unanionaje mimi? Lakini hapa Biblia inasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu, maana yake akiwa mwili, mawazo yake ameyafoma, hatawaliwi tena na hisia, hatawaliwi tena na vitu. Anasema enyi wazee, imagine ni kwenye baraza, ni watu ambao wanaweza wakakuhukumu kifo wala hakuna wa kuwahoji. Anawaambia ninyi wazee na watu wote wa Israeli wajue. Pale ni baada ya kwamba kuna kitu kimeingia ndani mwake. Sasa ukishuka kwenye mstari ule wa 29, hayo mengine bado ni kazi yako kusoma. Mwanafunzi anatakiwa asome. Kwa hiyo hiyo ni assignment, endelea kusoma mpaka 29. Ukiishia hapo inaweza isiwe right dose. Kwenye mstari ule wa 29 anasema basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Sasa hapa leo hii tu wametikiswa hapa. Nguvu za Mungu hapa watu wamejaa. Mpaka Top na yeye ameshindwa kuzivumilia, amekimbia. Na sasa wale watu ambao ni wageni, nikupe tu tahadhari. Kama unataka tukufungue, ukishafunguliwa maanisha. Ukifunguliwa, Biblia inasema ya kwamba mtu mwenye pepo unapomtoa yule pepo, yule pepo huwa anaondoka. Alafu anakwenda anazunguka zunguka. Akikosa mahali huwa anajaribu kurudia nyumba yake. Akirudi accidental akaikuta kwamba haina kitu chochote. Na yeye huwa ni muoga pia. Hawezi kuingia mwenyewe. Biblia inasema anaenda kutafuta wengine 7 wabaya kuliko yeye. Kwa na yeye wanakuwa 8. Kwa hiyo ukija ukiwa unaweza ukaja una pepo moja tukakutoa pepo moja. Ukienda huko tena ukaja una 8. Hiyo ni serious. Hiyo ni serious. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ukishaamua kwamba umekuwa adui wa Ibilisi, jipambanue. Onyesha ukweli kwamba wewe ni adui wa nini? Full stop. Lakini Hakuna. Na ndio mambo ambayo hata juzi mwalimu alikuwa anasema hakuna ushirika wote kati ya ibilisi. Sasa atakunyanyasa tu. Kwa ndicho kitu ambacho kinamsumbua Tom. Na wakati mwingine hata nikwambie, wala sio kwamba unakuwa possessed, maana yake sio kwamba wanakuwa, lakini kuna hali fulani wanakuonyesha tu kama vile tayari wako ndani mwako. Watu wengi sana wakiondolewa pepo wanakuwa hivyo, kwamba pepo tayari hayuko ndani mwake, hata yeye sio kwamba ndani mwake kuna shida, lakini kuna kitu kimekuwa tayari kinaendelea kumnong'oneza, na kwa kuwa amekuwa akizisikiliza sana zile sauti, basi zinaendelea kumtesa. Ana pepo. Unafikiri kuna pepo anakuja anaanza kupiga magoti mpaka anasujudu? Hakuna.
Ana roho moja tu ya Yesu basi, nyingine hana.
Nyingine amekuwa controlled tu, wanakuremote.
Roho ya Yesu.
Na ndio maana tunataka ujipambanue, ujielewe. Na Biblia inasema hivyo, msije mkawa watoto wachanga mkichukuliwa na upepo. Unakuwa tossed, unakuwa unapelekwa huku na huku kama vile mawimbi tu ya bahari yanavyo. Una kitu ambacho unasimamia. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua tu, hata ukasikia hali fulani ukasema no, haiwezekani, mimi ni mzima. Na yule ndicho kitu ambacho anatakiwa, kwamba mimi ni mzima, haiwezekani pepo akakaa ndani mwangu, haiwezekani. Pepo, ndugu zangu, ni wahoga, ni wajinga kweli. Nakumbuka kabisa mzee mmoja alikuwa amesikia tu habari za Injili, wala si alikuwa mkatashauri. Mkatashauri ni Walutheran. Hakuwa mkatashauri, alikuwa anasikia habari za wakatashauri. Kwa hiyo siku hiyo ikatokea amesikia kama ananyongwa, anakabwa. Unajua, akajua ni pepo. Akamwambiaje? Wewe pepo pumbavu sana, toka. Alikuwa free. Sasa hao ndio mnaogopa. Yaani huyu bwana hata hajaokoka. Hata hajasema kwa jina la Yesu, amemwambia wewe pepo mpumbavu sana, toka. Na pepo likamwachia. Aliona tu kwamba mzee amekasirika, amemaanisha kwamba hataki pepo. Wewe pepo mpumbavu sana, toka. Pepo akamwachia. Sasa unajua wewe kama utakuwa unaanza kufikiria ni Mungu tu alimhurumia. Hapana. Paulo anamwambiaje nani? Timotheo, jitahidi kujionyesha. Jitahidi kufanya nini? Kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kufanya nini? Ya kuaibika. Unajua tunasema kutayari, hatujui Kiswahili vizuri sisi. Kwa hiyo tunaanza kufikiri kutayari labda ni kutetemeka. No. Asiye na sababu ya kuona haya, asiye na sababu ya kuona aibu. Jitahidi kujionyesha. Unapojitahidi kujionyesha ndio unaleta kile kilichoko ndani mwako. Lakini unapojitahidi kuficha ndio kile kilichoko ndani mwako unazidi kukifanya kinakuwa dhaifu. Kwa watu wakikaa mahali wanasema, kuna mtu mmoja na najua yuko hapa. Jana nilikaa mahali fulani, wakati wakipiga watu story wakaanza kupiga story habari ya pasta. Na huyo pasta ni tapeli. Na mimi si mnajua ni pasta eh? Wala sikuficha, nikaambia no, yeye tu ndiye tapeli, mimi ni pasta na mimi sio tapeli. Niliwaambia wale vijana hapo, mimi na mimi ni pasta na mimi sio tapeli. Lakini unajua ni rahisi sana ukasikia story kama ile, ukamuona mshirika mmoja unaanza kuomba Mungu hata asiseme pastor Bwana asifiwe. Kwa sababu umesha. Na ndio kazi ya adui kutafuta namna gani anarusha mshale ili aingize kitu ndani mwako uanze kukifikiria kile kitu. Kwa akija pale huko busy anasema, ndio mtu anakuambia shalom pastor, unasema safi mambo. Kwa sababu gani umeshrink? Dawa yake ni moja tu, usisubiri watu wengine wawaambie, kuwa wa kwanza. Kwa hiyo alivyokuwa anaelezea vile tu nikamwambia no, mimi pia ni pastor na mimi sio tapeli. Kama ni tapeli ni yeye tu. Na wale unajua wakaongezea wasema hata yeye mwenyewe hataki aitwe pastor, anataka aitwe muuni. Nikamwambia sasa si mnaona? Mbona nyinyi sasa mnamuita pastor na yeye mwenyewe anataka aitwe nani? Muuni. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo kitu unavyokikabili wewe na unakikabili vipi wewe, uko ndani ukoje? Una hofu au umemruhusu Roho Mtakatifu akutembelee? Hivi Roho Mtakatifu aliyetembea hapa anakusaidia kwenye maisha yako au akitoka na wewe umemwacha pale? Mtakutana tena Jumapili ijayo. Kwa hiyo hawa mabwana hapa sasa wanaanza kuomba, anasema angalia matisho yao. Hiyo inatufundisha kitu gani tena? Kama unaona hali yako ya ndani inakuletea shida, ingia mahali, kuwa Kiingereza wanasema be honest. Kuwa mkweli na Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, hapa naogopa. Bwana Yesu, naenda kusimama mbele ya watu wanaoniita kwa ajili ya mgonjwa, lakini kweli hapa nilipo natetemeka. Nifanyeje? Ataongea na wewe pale. Unaweza ukasikia neno likikwambia kwamba usiogope, niko pamoja na wewe. Na ukisikia tu hivyo, usihitaji kwamba utetemeke. Usihitaji kusikia nguvu zinakutembelea. Jua kwamba yapo. Na ukifika pale, kuwa wa kwanza kusema kabisa kwamba namshukuru Bwana Yesu, niko pamoja naye. Lazima hali ibadilike. Kitendo cha kusema vile lazima yeye afanye nini? Ajidhihirishe. Ajidhihirishe. Unakumbuka alivyokuwa anatuambia pastor akasema kwamba wana wa Israeli wamepigwa walivyoenda kwenye mji wa Ai. Wamepigwa, baada ya kupigwa watu wameomba usiku kucha, wamelia, hakuna kitu. Mungu aongee nao. Joshua kidogo anamwambia Bwana, ni jina lako lina. Mambo yakabadilika. Alionyesha ujasiri kwamba mimi hakuna tatizo lolote ninalolipata. Wewe hapa Bwana unahusika. Kwa na wewe mshale wote wa adui unaokuja, lengo lake ni kukutia hofu. Ndilo lengo la kwanza. Biblia anaposema katika Yohana 10:10 ya kwamba mwivi haji isipokuwa aibe, na kuhakikisha kitu cha kwanza ambacho huwa anaiba ni ujasiri. Bila kukuondolea ujasiri huwezi ukaingia mahali pengine. Kwa anakuchukulia ujasiri, anakuonyesha kwamba wewe ni dhaifu. Na nilisema kwamba pia mazingira ya kwetu ya Afrika ni mabaya, kwamba tunakuwa tukiwa tunaonyeshwa kwamba wewe ni dhaifu. Wazazi wachache sana, mtoto kila saa ukisikia mama na baba akiongea, yani wewe ni mpumbavu, yani wewe ni mjinga, kila siku. Kila siku, yani maneno ambayo tumesikia, wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, wewe huwezi kufanya kitu chochote. You are good for nothing. Kwa hiyo unakuwa ukijijua kwamba mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga, mimi siwezi kitu chochote. Kwa kitu chochote ukiambiwa kwamba jaribu, kama ni mtoto wako ameshika simu tu, wewe mjinga, nilishakwambia. Unataka tulifafanue hilo neno wewe mjinga ulilomwambia kidogo, utakwazika. Hivi mjinga ni mwana wa nani?
Wa mjinga.
Eh?
Wa mjinga.
Jamani, mtoto wa kuku mama yake ni nani? Na wa mbwa mama yake ni mbwa, wa ng'ombe. Huyu mtoto alikuwa mtoto mjinga. Mimi anyway, mtajua wenyewe, kila mtu anaweza akajaza anachotaka, haina shida, wala sio sehemu ya somo langu. Lakini unaona jinsi ambavyo hali ile inatuletea matatizo. Kwa hiyo kutokea pale, watoto wengi sijui ni wa Kitanzania au wa Kiafrika ni waoga kujaribu. Hatuko tayari kujaribu kitu chochote. Lakini watoto wenzetu wanakuzwa wakiwa wanaambiwa kwamba ya jaribu. Umefanya kitu labda anakuelekeza tu sio kwa namna hiyo, fanya hivi na hivi. Lakini sisi hata mtoto huyo kama ameshika simu yako na kupiga, unapiga. Unafikiri utaendelea kujaribu wapi? Kwa kutokana na hayo mambo ambayo tumekulia, hata tukiwa ni kanisani, tukiwa ni kwenye maisha ya kawaida, sio watu tunaojiamini. Tumejengewa mazingira ya kutokujiamini. Na ndio maana hata unapoambiwa kwamba Yesu yuko ndani mwako, unahisi labda mimi hayupo. Na ukikaakaa sana saa nyingine, kama wewe kidogo dogo umesoma unapima weight, alafu kesho kutwa ukija kanisani tukikuombea na Roho Mtakatifu ukapokea, ukifika nyumbani ukacheck weight tena, unakuta iko ile ile. Roho Mtakatifu ameingia wapi sasa? Hata weight ya kwangu haijafanya nini? Kwa hiyo unaanza kufikiria, na ndio maana Afrika maneno ya Mungu yanaonekana sana kama vile ni hadithi za kusadikika. Ndio maana hata unapomwambia mtu ya kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mwana wa Mungu, haimuingii sana. Kwa sababu gani? Wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba mtu akiambiwa neno baya la negative, inahitaji aambiwe neno zuri zaidi ya mara 1000 ndio akili zake zibadilike. Kwa na sisi tumejengewa vitu hivyo sana. Tangu ulivyookoka, tangia siku ya kwanza, mtu anakuonyesha jinsi ambavyo wewe ni mwenye dhambi, hufai mbele za Bwana, wewe ni takataka, wewe ni kitu hivi. Kwa nini Yesu alikuja kutafuta takataka?
Yesu ana akili za kijinga kiasi cha kukubali kufa kwa ajili ya takataka? Kwa nini wewe unakubali mtu akasema takataka? Wewe ni wa thamani. Wewe ni mzuri. Mfalme wa falme anaamua kufa kwa ajili yako. Kwa kitu chochote kinachoanza kukutisha, ingia mbele za Bwana, mwambie hiki kinanitisha, lakini najua kwamba wewe unauweza. Hapa sioni njia, lakini najua kwamba unaweza ukafanya nini? Ukaweka njia. Leo hii mahesabu yangu yananionyesha kama vile imeshindikana kabisa, lakini jikumbushe ambayo aliyewahi kufanya Mungu. Kwamba wakati ule umefanya na wewe Mungu ubadiliki. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama aliweza mwaka jana, mwaka huu anafanya nini? Anaweza. Nishawahi kuambia hapa kwamba mama mmoja alikuwa ni mzee sana, ni mzee sana. Kwa hiyo kuna sikumbuki ilikuwa ni magonjwa gani alitokea, lakini akawa anasema kwamba vita ya dunia ya pili ilikuja ikapigana, mimi ni mzima. Alafu akasema kwamba yamekuja majanga ya nini haya ya vimbunga huko Ulaya, amepona. Umekuja ukimwi, amepona. Sijui imekuja Ebola, amepona. Hata corona hii nayo lazima nitapona. Haleluya. Kwa kuna namna, kumbuka hata Daudi kuna namna ambavyo alikuwa anajenga imani yake, kuna namna ambavyo alikuwa anajenga mtu wake wa ndani. Kwa lazima ukumbuke mambo ambayo Mungu ameyafanya. Alafu unapokumbuka yale mambo ya kwamba Mungu ameyafanya, unajua hata hapa pia anafanya nini? Ataweza kufanya tena. Kama Mungu aliweza kuwatumia watu ambao hawana elimu yoyote, akina Petro, watu ambao hawana usafiri wowote, watu ambao hawakuwa na simu. Wewe si unayo simu? Wala hawakuwa na simu. Wale walikuwa ni kakampani kwa watu wachache sana, wavuvi. Hawana simu, hawana usafiri. Wewe unayo simu, unayo usafiri, una ndugu na marafiki. Kama aliweza kuwatumia wale, wewe anaweza akakutumia zaidi. Lakini wewe ndani mwako unajisikiaje? Hata unapokuwa unaumwa, picha unayoipata ndani. Nirudi kwa sitasoma haya maandiko tena muda wetu, kwa sababu nataka pia tupate nafasi nyingine ya kumruhusu Roho Mtakatifu. Kwa sababu hapa tumekumbuka hapa asema kwamba walipoomba Roho Mtakatifu akamwagika tena, wakajazwa, wakasema kwa ujasiri. Kwa nataka siku ya leo usikubali kuondoka bila Roho Mtakatifu. Lakini tumesoma sana haya maandiko jinsi ambavyo yule mama aliyekuwa anatokwa na damu alivyosikia tu ya kwamba Yesu anaponya watu na watu wanaomgusa wakienda pale na wao wakigusa wanafanya nini? Wanapona. Akaenda, maana yake nini? Alishakuwa na picha. Kwa alikuwa anajiona jinsi ambavyo amegusa na yeye amepona pale pale. Na kuhakikishia hiyo picha ilikuwa ndani mwake. Kwa yani wakati anakaribia kugusa, anasikia jinsi ambavyo anaruka akiwa mzima. Kwa anagusa tu pale, yani imetiki. Kwa kuna kitu, na hicho ndicho kitu ambacho mara zote tunaambia kwamba unakuwa una shauku. Kuna kitu ambacho unajua kwamba kikifanyika tu tap, mambo yangu yamefanya nini? Kwa yule mama alikuwa anajua kabisa kwamba wengine waligusa, yani leo nikipata tu chance ya kumgusa mambo yangu yamebadilika. Kwa picha ile alikuwa nayo ndicho kitu alikuwa anatarajia. Yaani wakati alipokuwa anasogea hivi huku ndani anaanza kuruka ruka jinsi ambavyo mambo yake yanatiki. Lakini wewe unapokwenda unaanza kufikiria. Niliwaambia pia siku moja hapa kwamba mtu unapoambiwa na daktari kwamba ugonjwa huu umefikia stage mbaya, hutapona. Watu ambao huwa wanakufa haraka na mtu ambaye anamsikia daktari akimwambia kwa ugonjwa ulivyo, andaa jeneza tayari. Kwa hiyo naye anaanza kuandaa jeneza kwenye akili zake. Kwa anajiona jinsi ambavyo amelala kwenye jeneza, anaona na picha yake, anaanza kuona marafiki zake wakipita wanamtolea nini? Of course lazima kesho yake uondoke. Kwa unawaona na wengine wanavyolia, lakini ungeliweza kuanza kutengeneza picha ya kwamba oh, hata kama anasema hivyo, kama Lazaro alitoka kaburini, mimi bado hata sijaingia kaburini, mimi ni lazima nitafanya nini? Oh, yule mtoto mwingine wa yule mama aliyekuwa na mtoto mmoja tu, alikuwa tayari yuko kwenye jeneza wanalibeba, wakakutana nalo wakaligusa. Mimi ni zaidi. Kwa unaanza kufikiria, wanasema ndio ile wanasema kwamba ni taarifa ya nani ambayo utaiamini. Kwa unapoanza kuweka ile taarifa, mimi nishawaambia watu hapa, kuna rafiki yangu mmoja ni miongoni mwa watu ambao walikuwa waathirika wa HIV mapema sana, 96. Yule bwana alikuwa ameathirika 96 na akapimwa akakutwa ni mwathirika. Kila mtu analia. Simtaji jina lake, yuko hapa Arusha, kwa hiyo unaweza ukamjua kwa sababu amekuwa mtu popular. Nakumbuka siku hiyo wakati tulikuwa ndio mtoto wake ameanza nasari. Anambia Ticha Urassa, sifi msipoangalia nyie Nitakufa, nitawazika, nitamsubiri binti yangu amalize university, binti yangu aolewe, ndio nianze kufikiria habari ya kufa. Mwaka jana binti yake ameolewa. Jamaa yupo, anadunda, yupo. Na mke wake alianza kulia kila saa, wewe ndio unaniua, akaondoka. Wao mama alishachapa mwendo zamani. Yule bwana yupo mpaka leo, na ukimwangalia utajua 96 mpaka leo ana muda gani? Binti yake alikuwa nasari, sasa hivi ameolewa, ana wajukuu. Yaani alivyokuwa anasikia, watu wengine walikuwa wanasikia kwamba ukishaambiwa kwamba wewe ni mwathirika ukimwi, wanasubiria kufa. Tumbo, kila mtu anaumwa tumbo, sio eh? Kwa hiyo ukishasikia tumbo tu unasema ni zile dalili zipi? Wewe unaziumba, unaziweka. Kwa yule bwana alituhakikishia ya kwamba binti yake atamaliza shule, chuo kikuu, ataolewa, ndio aanze kufikiria mambo ya kufa. Na nafikiri sasa hivi maisha yamekuwa matamu, wala hataki kufa tena. Kwa hiyo picha yako ya ndani inaamua sana. Picha yako ya ndani. Nikupe mfano mwingine, hata unaposimamishwa na polisi, kwa wale ambao ni madereva, unapoona ile hofu ya kwanza ndani ndio inayoamua polisi akufanya nini. Lakini ukaona watu hao hawanifanyi chochote, utashangaa wamesimamisha kabisa, ile anafika karibu anaruka, endelea na safari. Na unaweza ukawa una makosa, lakini akakwambia fanya nini, lakini ile unaona kwanza, unamuona nifanyeje, hata angalie pembeni, ananyoosha mkono, anambia nimekuisha. Unataka jambo gani tena jingine? Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo, unaona jinsi ambavyo mawazo yetu yanatuathiri. Mawazo yetu yana maisha. Kuna mtu mwingine hata anaona kabisa kwamba kwenye familia yetu mimi siwezi kufanikiwa. Huyu mtu asipobadilisha namna anavyofikiri hivyo, mloweke kwenye presence, ataloa. Akiondoka pale anaondoka na umbo lililoko ndani mwake mpaka lile umbo atakapoamua kulitoa. Tunalitoaje? Kwa kukubali kwamba Bwana adhibiti akili zetu, mawazo yetu yawe controlled na yeye. Kwenye kitabu cha Ayubu, nimalizie kwenye Ayubu ili 22 ili tupate muda wa kuomba. Usikubali leo ya kwamba utaondoka tena na picha ambazo zinakusumbua. Ayubu ni mstari ambao ni popular sana, tunaofahamu. Ayubu 21 katika mstari ule wa Ayubu 22 mstari ule wa 21. Biblia hii ya kwetu inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sasa kwenye Biblia ile habari njema anasema sasa Yobu au Ayubu, kubaliana na Mungu uwe na amani, na hapo mema yatakujia. Kubaliana na Mungu. Kubaliana na Mungu. Anaposema mjue sana Mungu, anasema kubaliana na nini? Kwa nini anasema kubaliana na Mungu? Mungu amekwisha kusema ya kwamba wewe ni mwana. Mungu amekwisha kusema ya kwamba wewe ni mzima. Mungu amekwisha kusema ya kwamba wewe ni tajiri. Mungu amekwisha kusema ya kwamba wewe unayaweza mambo yote. Sasa ndio hapo anakuambia kubaliana na Mungu. Kazi kubwa tunayofanya ni kukataa kukubaliana na Mungu. Unapojiona ya kwamba wewe ni dhaifu, unakataa kukubaliana na Mungu. Kwa sababu Mungu anasema hata aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Unakubaliana na Mungu. Kubaliana na Mungu ya kwamba ana mpango mzuri wa maisha yako. Anaposema ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, kubaliana naye. Yale mawazo yaingie ndani mwako, kwa unaanza kuona jinsi ambavyo ya kesho yangu ni nzuri kwa sababu Mungu amesema. Mungu asiyeshindwa, Mungu ambaye upendo wake hauna masharti. Unajua upendo wa kibinadamu una masharti, eh? Mungu ambaye upendo wake hauna masharti, ananipenda kwa jinsi nilivyo. Ameshasema ya kwamba yeye amenikubali mimi, yeye amenichagua. Nikikuletea mfano mwingine, kumbuka Gideoni, wenzake wote watu walikuwa wamevamiwa na Wamidiani, watu wamejichimbia kwenye mahandaki. Mungu anapokuja anamwambia Gideoni, ewe shujaa. Alikubaliana na Mungu. Haleluya! Alikubaliana na Mungu ya kwamba mimi ni shujaa. Kama nimeweza tu kutoka sipo kwenye pango, ninapepeta ngano, mimi ni shujaa. Na anamwambia kwa mkono wako. Na ndio maana mpaka anawaambia watu waseme ya kwamba nini? Mkono wa nani? Wa Gideoni na mkono wa Mungu. Haleluya! Yeye amekubaliana na Mungu.
Mungu wangu ni kwa sababu wamekubaliana na Mungu. Naposema wamekubali kila ambacho Mungu amekisema. Sasa wewe unakubali kila ambacho Mungu amekisema kwa ajili yako, au unakubali taarifa za wanadamu? Taarifa za wanadamu zinasema hivi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wamefanya nini? Wanaishia hapo, hawaendagi mbele. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wamefanya dhambi. Hakuna mtakatifu. Mtakatifu ni baada ya kufanya nini? Baada ya kufa. Baada ya kufa na kuhakikishia ni marehemu, sio mtakatifu. Baada ya kufa ni nini? Marehemu. Watakatifu walioko ulimwenguni ndio ninaopendezwa nao. Waliokufa hawako ulimwenguni, wako kwenye wingu la mashahidi. Na hajasema watakatifu walioko kwenye wingu la mashahidi. Ni watakatifu, ya sina shida, ni watakatifu, lakini walioko kwenye wingu la mashahidi. Watakatifu walioko, kubaliana na Mungu. Unaweza ukaondoka siku ya leo ukiwa na picha ya kwamba wewe ni mtakatifu. Unaweza ukaondoka siku ya leo ukiwa na picha ya kwamba wewe ukiomba Mungu anakusikia. Unaweza ukaondoka ukiwa na picha ya kwamba hakuna mtu ambaye ni wa thamani mbele za Mungu kama wewe. Yaani unasema kama mimi, hakuna mwingine. Unaweza unafundisha ubinafsi, ye, ndio, ubinafsi sio mbaya ikiwa unatumika vema. Unaweza ukaondoka ya kwamba na hivyo ukawa na shauku ya kuomba kwa sababu unajua mimi nikipiga magoti kuomba huwa Mungu ananisikia na Mungu ananijibu. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa manabii na manabii wote unawasikia hata sasa hivi. Anajiamini tu kwamba mimi nikipiga magoti kuomba Mungu anasikia. Mimi nikimwekea mtu mkono, mtu anafanya nini? Amekubaliana na Mungu tu, hakuna kitu kingine chochote alichoongezewa. Juzi mwalimu alikuwa anasema vizuri sana habari ile alitupa kwamba wale watu ambao walianguka na boti. Alafu alipokuwa yule mwalimu wake nabii akawa ameambiwa kwamba oh, nabii ombea kijana wetu amepata ajali ameanguka na boti. Anasema kwamba rudi pale pale boti ilipoanguka utakuta juu ya nini? Ya boti. Akamwambia kwamba mwenzake anamwambia, kwa sababu unajua ni kitu kinatisha. Watu wamecheki pale sasa hivi hakuna. Ni Roho wa Bwana amesema, na vile Bwana akasemaje? Nimetunga. Maana yake nini? Nimesema. Nimeamua tu kusema. Nimeamua kusema kile ambacho nimekisikia. Walivyorudi wakawakuta pale. Maana yake alikubaliana na Mungu. Alikubaliana na Mungu. Sisi huwa tunakubaliana na upande mmoja tu. Nikisema mabaya yanatokea. Na in fact watu wengi wamekuwa expert ukisema mabaya na yanatokea. Akisema leo msiba unatokea, leo msiba utatokea. Aseme sasa leo unapata hela. Kwa sababu gani? Amekuwa expert kule. Kule ameaminia, kule amejitrain, kule amekuwa mkubwa, kwa hiyo kuna matokeo. Na huko Afrika tuna hilo sana. Ndio maana mtu anaweza akaangalia nyota yako akakwambia mabaya. Wanasema machache mazuri. Mabaya wanayaona, mazuri hawayaoni. Leo wewe unaweza ukawa wewe mtaalamu wako mwenyewe, anza kuumba maisha yako. Kwa wakati huo ambapo Roho Mtakatifu atakapokujilia. Nakumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anasema Bwana anamwambia kwamba nguvu ya Bwana itakapokuwa juu yako, fanya chochote, amua chochote utakachokifanya ndivyo kitakavyokuwa. Ndio uhuru ambao Mungu ametupa huo. Kwamba unapokuwepo kwenye uwepo wake, kile chochote kinachohusu maisha yako unaweza ukakisema na hivyo ndivyo atakavyokuwa. Shida ni kwamba tu tukiyasema hapa, tukiondoka unafikiria ile ilikuwa inahusu kanisa. Haihusu maisha ya nini? Ya huku mtaani. Tumekuwa na maisha ya mtaani, tumekuwa na maisha ya wapi? Ya kanisani. Na hilo ndio shida. Maisha ya kanisani na ya nyumbani yawe sawa. Unachosema ukiwa nyumbani, hicho unachosema ukiwa wapi? Ukiwa kanisani. In fact hiyo ndio maana juzi mwalimu alikuwa, watu wengine walikuwa wanachanganyikiwa, anasema kwamba hata ukiamua kusengenya, sengenya kwa bidii ukijua kwamba uko pamoja na nani? Maana yake sio kwamba alikuwa anawatuma kwenda kusengenya, yaani alikuwa anawaonyesha kwamba kila unachokifanya jua ya kwamba uko pamoja na Mungu, na ndio anasema kila ufanyalo kwa neno ama kwa tendo fanya kwa jina la nani? La Yesu. Kwa maisha yako popote unapoongea, kila kitu unachokifanya, amua hivyo. Unaweza ukaamua kuanzia leo hii kwamba ninataka nianze kuratibu maisha yangu. Mimi ni jasiri. Unaamka asubuhi unakuta kuna dalili zote za kukutisha. Zote za kukutisha zipo za kutosha. Unajua hata Elisha alivyokuwa amezungukwa na jeshi la Wasamaria, Anamwambia Washamu, anamwambia mtumishi wake anatoka, anasema tumekwisha. Sio kwamba Elisha macho yake alikuwa yeye amefunguliwa, lakini alikuwa na imani ya kwamba Mungu jeshi lake limetuzunguka. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Bwana huwapeleka malaika wake alafu na kufanya nini? Kuwazungukia wale. Sasa kwa alikuwa anajua hivyo kwamba maandiko yamesema hivyo, ni ushahidi. Lakini jamaa yule kwa kuwa alikuwa analia, ikabidi aseme huyu afunguliwe macho na yeye apate kuona. Uhitaji macho yako yafunguliwe. Biblia inasema tunatembea kwa nini? Kwa imani. Kwa nini usiondoke leo? Na yani ukiangalia, unasikia Stella, ukiangalia mikono yako asubuhi unasema hii mikono yani ni ya mfanyabiashara anayetengeneza faida. Hakuna hasara kwenye mikono hii. Rafiki yako aliyeko hapo pembeni anakuangalia, kumbuka jana, anasema hii mikono ni ya mfanyabiashara anayetengeneza faida. Unakwenda unafika asubuhi saa 4 saa 5, mambo unaona kama ndivyo vile vile anabana, unasema hii mikono ni ya mfanyabiashara anayetengeneza faida. Unaweza ukashangaa baadaye anakuja mtu mmoja ana haraka zake, anasema nilikuwa nataka kutafuta labda ni nguo nauza, kuna nguo nilikuwa natafuta nguo fulani iko hapa, anasema unachagua, sema unapoteza muda, kwani hizi zote ni bei gani? Ah, sijapiga mahesabu, na nikikupa hela kiasi fulani, nakupa 500,000 na umenunua 20,000. Nakupa 500,000, unamrushia kwenye buti yake, anaondoka, unaondoka na 500,000. Anaweza. Haleluya. Anaweza. Lakini pale ambapo watu wanakuambia kwamba kipindi hiki mambo yamebana, na wewe unasema mambo yamefanya nini? Ndio maana yule mzee nilikuwa nampenda. Mtu akisema vyuma vimebana anapambana navyo. Of course vyuma gani vimebana? Nyinyi wenyewe mnavibanisha vyuma alafu mnasema vyuma vimebana. Mnataka msumbue mzee wa watu. Kwa akaamua tu kwamba mtu anachokiri kinakuwa na yeye. Mpaka Watanzania wengi tulijifunza kukiri nini? Kukiri vyema. Kwa hiyo mambo yamebana, wasema mambo ni mazuri. Sema yamebana mzee anarudi na hela. Haya nitakiwa akae na hela 15. Anyway. Hallelujah. Praise the Lord. Ukiri ulio mzuri unafaa, unabadilisha maisha yako. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba matokeo ya wiki hii una nafasi sasa hivi ya kuyaamua. Matokeo ya wiki inayokuja una nafasi ya kuamua yatakavyokuwa, una nafasi ya kuamua wewe mwenyewe, wala sio mtu mwingine. Hakuna mtu ambaye ataongea kwa nafsi yako, wewe mwenyewe unaweza ukayaamua. Na ukianza kuyaona hivyo na kuhakikishia yatakuwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba neno lililotoka katika kinywa cha Mungu halitamrudia bure, ni lazima litatimiza yale mapenzi ambayo kwao limefanya nini? Limetumwa. Sasa leo linakuhusu hilo neno ya kwamba unaweza ukaformat maisha mapya yasiyo na hofu, yasiyo na kudaiwa. Kwa nini ufahamike mtaani kama mtu anayedaiwa? Mpaka simu ikiita ambayo namba uielewi, yaani unataka unasema mimi si maisha chani, ili tu usipokee. Unalaani betri mpaka inaharibika, baadaye unanunua nyingine. Unajitia hasara mwenyewe kwa sababu tu namba uifahamu na unahisi ni yule mnani. Kwa nini mdeni wako huyo asije, alafu akija Mungu atumie kile kidogo ulichoko nacho, kama kwa yule mama ambaye alikuwa anadaiwa, akatumia yale mafuta kidogo aliyokuwa nayo, akalipa deni, akabakiwa na mtaji. Kwa nini usikutane na Mungu wa namna hiyo? Kwa nini usitake Mungu aingilie kati hilo lionekane? Kwa nini usimwambie Mungu, nataka kwamba ufahamike yale matendo makuu ambayo nimeyasikia? Nimesoma habari za kutisha kwenye Biblia. Hizo nataka leo watu waseme kwamba fulani na yeye Mungu alimtendea mambo makubwa, ndio maana yuko mahali hapa. Kwa nini usitamani kuwa miongoni mwa wale watu ambao wanasimama watu wanasema achana na Mungu wa fulani? Ni wewe tu kukubali ya kwamba kwenye hali mimi Mungu wangu ataonekana ya kwamba ni Mungu mwenye uwezo. Tuko tayari? Tunazo dakika kama 30 tu. Karibu Pastor.